Mafundisho makuu asubuhi ya leo kama ambavyo yamekwisha kutambulishwa na waimbaji wameshaimba, na katika makambi haya tunashughulika na ujio wa Yesu mara ya ngapi? Ya pili. Mara ya pili. Jana nikawaambia atarudi tena, atarudi tena. Leo naomba tuendelee mbele kidogo. Yesu atakujaje? Tuendelee hapo mbele kidogo. Je, atakujaje? Kitabu cha Ufunuo 1 fungu la 7, wale wenye kuandika na wenye Biblia zenu fungueni, maana makambi ni kujifunza. Ufunuo sura ya kwanza na fungu la 7, utafungua hapo tusome pamoja. Na mimi naomba nifungue hapa ili Biblia zifanye kazi. Ufunuo sura ya kwanza na fungu la 7. Biblia ina maneno haya, anasema tazama yuaja na nini? Na mawingu, na kila jicho litafanya nini? Na hao waliomchoma na kabila za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Biblia inasema naam, amina. Yuaja. Atakujaje? Kuna dhana zimeingia kwa watu kwamba ujio wa Yesu utakuwa wa siri. Anaweza akaja Kenya alafu watu wa Uganda wasimuone, watu wa Tanzania wasijue ujio wake. Lakini Biblia inasema anakuja na mawingu na kila jicho litafanya nini? Litamuona. Na anasema hata wale waliomchoma, wale waliomkataa. Na hata hivyo tunachokifanya hapa pia, hizi maiki na speaker zinachofanya ni kukuambia hata wewe ambaye hauji makambi ya kwamba anakuja na kila jicho litamuona. Na Biblia inasema hata wale waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza. Maana yake hata wale waliomkataa wataonja uzuri wake. Na ndipo ukisoma Biblia huko mbele inasema ndipo wengine watalia wakisema, milima na miamba tuangukieni, tusitirini, tusije tukauona uso wa nani? Wa Bwana. Maana uso wa Yesu umejaa utukufu, hautakuwa na uwezo wa kukabiliana na mtu mwenye dhambi. Kwa hiyo mwenyewe tu atakimbia, lakini lazima aonje ya kwamba huyu ndiye uliyemkataa, huyu ndiye uliyesikia habari zake zikizungumzwa ukamkataa. Na ndio maana Biblia inasema kila jicho litafanya nini? Litamuona, litamuona. Biblia inazungumza ya kwamba ujio wa Yesu utakuwa tukio la wazi, litakuwa tukio la wazi, halitakuwa tukio la siri. Kama ambavyo kuna wakati kule Kenya kuna mtu alitokea akasema yeye ni Yesu, amekuja, yeye ni Yesu. Yaani aje Kenya lakini Tanzania wasijue ya kwamba amekuja, kitu ambacho sio kweli. Tunajifunza ya kwamba tukio lake litakuwa ni tukio la wazi. Lakini sikiliza, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamuombolezea kama vile mtu amuombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Kitabu cha Zekaria 12 fungu la 10. Biblia inasema nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama huyu waliyemchoma, waliyemkataa, watamtazama, watamtazama kwa uchungu yale yote waliomfanyia na kuona ya kwamba alikuwa hafai. Biblia inasema Zekaria anasema watamuona. Lakini sikiliza, kuja kwa Kristo mara ya pili kutakuwa kwa kuonekana, sio kwa siri kama wengi Wanavyohubiri leo ya kwamba atakuja. Maneno anasema mmoja anatwaliwa na mwingine anaachwa. Yaani wewe unasema mwingine atakuwa mahali fulani, baba atakuwa anashangaa tu, mke wangu ameondoka, hayupo. Wewe unasema atakuja huko mama miamba, alafu huku Bushanje tutaambiwa amekuja. Lakini Yesu aliwahi kulisema hilo na kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba angalieni kabisa, kwa sababu kabla ya ujio wangu kuna watu watakuja kuekti, watakuja kufanya maigizo. Na tayari duniani yalishatokea maigizo mengi ya ujio wa Yesu, watu wakijaribu kuwafanya watu waamini ya kwamba ni Yesu amekuja, ni Yesu amekuja. Lakini Biblia inasema litakuwa ni tukio la wazi, sio tukio la siri, wala ule ujio wa Roho. Anasema Kristo atatokea waziwazi, kuja kwake kutakuwa halisi, ataonekana mwenyewe binafsi, na itakuwa ujio wa kweli, sio ujio wa Roho au Bwana asiyeonekana, bali ni yeye yule ambaye alitembea pamoja na wanafunzi wake kwenye vilima vya Galilaya. Atakuja yeye mwenyewe, ataonekana halisi, atakuja halisi. Ndio maana nikawaambia jana, usije ukakubali kupoteza matumaini. Pamoja na kuonekana ulimwengu umechoka na mambo yanaonekana kama hayaeleweki. Wengine wanasema nilikuwa kijana, sasa hivi nimekuwa mzee sana. Tunaambiwa atakuja lakini haji. Lakini Biblia inasema ataonekana hakika halisi, ni yeye kabisa. Petro wa kwanza 5 fungu la 4 anasema mchungaji mkuu atakapodhihirishwa mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Lakini pia Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na fungu la 28, na sasa watoto wadogo kaeni ndani yake, ili kusudi atakapofunuliwa muwe na ujasiri, wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake. Hili fungu nilirudie kidogo alafu ulitafakari vizuri. Yohana wa kwanza sura ya 2 na fungu la 28 anasema, na sasa watoto wadogo kaeni ndani yake, ili kusudi atakapofunuliwa muwe na ujasiri, wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake. Na ndio maana mikutano hii ya makambi ina moto unaosema nitakwenda nikimsubiri. Kuna wito ambao mbingu zinatualika katika nyakati na dakika za mwisho, dakika za lala salama, ukae. Anasema kaeni ndani yake ili msije mkaaibika. Yaani usije ukabaki kanisani miaka mingi, lakini kumbe ulikuwa umechanganya. Kumbe ulikuwa kuna vitu unafanya ambavyo haviendani na yeye. Kumbe ulikuwa unaimba, lakini kuna vitu ulikuwa unafanya havimpendezi. Lakini watu wanapotazama hivi wanaona kama mtu anayemsubiri, lakini kumbe katika uhalisia wa ndani kuna vitu ambavyo haviko sawa. Na ndio maana Yohana anasema ili kukwepa aibu. Aibu gani unakwepa? Tumekaa kanisani muda mrefu, tumefanya kazi wakati mwingine kwa uvumilivu mkubwa. Anasema muangalie, mukae ndani yake, vijana mukae, usije ukachanganya, ili anapokuja usije ukaaibika. Unaibikaje ujio wake? Kwa nini unaibika? Yaani anapokuja Yesu anasema mimi sikujui. Yes, mimi sikujui. Na kwa sababu Biblia inasema wengine wakasema, Bwana, sisi tulikuwa tunafanya hivi, tulikuwa tunafanya hivi. Na mikutano ya makambi hii, hiki kichwa kwamba tuende tukimsubiri, Yohana anasema tuhakikishe tumefungamana na yeye ili anapokuja tuwe tayari twende naye, tusije tukaachwa nje.
Usije ukachanganya. Uko kanisani lakini kuna kapombe kidogo kanaingia hapo, kanapita. Uko kanisani lakini kuna kamtaala kanapita hapo. Kuna mke mwingine mahali fulani. Kuna mtu mmoja alikuwa na duka mahali, anauza duka, watu wanajua huyu ni mshiriki, ni Mwadventista, anauza duka. Sasa siku moja na mimi niko kwenye foleni, tunataka vitu, mtu mmoja akaja, duka tu kama nyumba kama hii, tumesimama dirishani, yule jamaa anamwambia, bwana, naomba punda wawili. Siku ya Ijumaa tunakimbizana watu wakafungue Sabato. Sema hiki chumba kina punda kweli? Bora hata angekuwa mmoja, wawili kabisa anataka wawili. Jamaa anauza punda wawili, anauza punda huyu. Mtu mwaminifu, mshiriki. Akionekana hivi mtu wa maana. Yaani mtu anaye mwenye mvuto kanisani. Watu wanamtegemea, wanamwamini. Na mimi nikasema nitakaa hapa mpaka nishuhudie hawa punda wakifanya nini? Wakitoka. Tevu kamtua. Kwa hiyo nikadelay ili wale walioko mbele yangu waendelee kununua. Nisubiri punda ni wa aina gani? Kumbe punda ni sigara. Zimekatiwa nini? Jina. Na zinakaa kule kwenye mashelfu kule pembeni mwisho huko, zinafungwa kwenye gazeti. Kwa hiyo ukija, wateja wake wakija wanasema, bwana habari, evava evava evava. Bwana, hebu nikawe punda mbili yako. Wewe utaelewa punda ni nini? Wanapewa sigara, wanafanya nini? Na kwa sababu zina soko na zina fedha, zina pesa, mtu anaona bora tu niuze. Lakini katika mtazamo wa kawaida hakuna mtu anayeweza akajua ya kwamba huyu jamaa kuna vitu vingine anafanya. Sasa Yohana anasema mkae ndani yake, msije mkachanganya. Na kwa nini msichanganye? Ili msije mkaaibika. Kuna aibu. Maana anasema kuna wengine watasema huyu ndiye Yesu tulikuwa tunamgoja. Wanashangilia, wanasema hii ndio furaha yetu. Tumekaa muda mrefu, tumesikia habari zake muda mrefu, tumesikia akihubiriwa tangu tukiwa watoto. Wengine wanasema tumezaliwa hapo ndani ya kanisa, tumesikia habari zake. Wanashangilia, wanasema utukufu na Mungu kwa sababu amekuja huyu tuliyekuwa tunamgoja, sasa amekuja atusaidie. Lakini Biblia inasema kuna kundi la pili, wakati hao wanapiga kelele za ujio wake wanafurahi, kuna wengine wanapata nini? Aibu na kudharauliwa nini? Milele. Wanapata nini? Aibu. Usiguseguse huku kidogo na huku kidogo, baki hapo. Na Yohana anasema mkae ndani yangu ili msije mkaaibika. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, kuna watu wao wamejitosa katika maisha ya dunia hii, wanakula bata, wanakula raha, wanafanya wanachotaka. Wewe umeamua kumchagua Yesu uende naye, umebaki kwenye kwaya, umebaki kanisani, umebaki kuwa muumini, lakini bado kuna vitu ambavyo umechanganya. Huku hupati 100 na huku hupati nini? 100. Uko katikati. Ulavu afi berawa hevu ndetute ale dudonga. Maana kuna wengine walishaamua kwamba mimi natafuta maisha. Amejenga magorofa yake, nyie mnamuona ni mtu mwenye pesa, kumbe ikwe masharti arunje mwana wa kweu mmwe ili apate nini? Apate pesa. Kombucha nilikiona pale Mombo, kiko sini huko ndani, hujui rangi yake. Nimekaa na mtu mmoja pale, anakunywa cha kwanza, akanywa ya pili, akanywa na ya tatu. Nikamwambia rafiki yangu, tangu nizaliwe sijaona hii kitu inaitwa kombucha. Hivi unapokunywa unajisikiaje? Anasema nikuambie, hapa nilipo tayari nimeshalewa. Yeye hamjawahi kuona kombucha? Zimesha kuja huku Mvushanje chenyu cha fia. Zimesha fanya nini? Na vijana Tu haelewi ni kitu gani. Yaani kuna vitu vinakuja katika dunia yetu, kila wafanyabiashara samahani, wafanyabiashara siwaharibii biashara, lakini hapa kwa sababu na mimi nina biashara na naitangaza, inabidi kila mtu asemee upande wake. Bila tena. Yaani kuna vitu vinakuja, mchungaji wangu, ambavyo hata mtu haelewi ni kitu gani. Sasa wewe tafsiri hata neno lenyewe kombucha lina maana gani? Kabla hujaweka kwenye mdomo lina maana gani? Na wewe ni kijana wa Kiadventista, umekutana na kombucha huko kwenye sprenga, umepigwa baridi usiku kucha, halafu una kopo la kombucha. Wewe unajiuliza, nafuatilia kombucha ni nini? Ni mtu fulani alikaa akaona, kwa sababu tuko kwenye ulimwengu ambao watu wanapenda kula, wanapenda vitu vipya, mara unaletewa kitu kinaitwa sijui, kinaitwa kingine sijui energy. Baada ya energy kuna kitu kingine kinaitwa nini? Kinaitwa kolomboka. Mnielewa mpaka ndio itakuwa makorongocho mamakoka neani. Hata tunakula tu. Na kwenye maduka vijana wakiona wanafakamia. Yohana anasema wale wanaokwenda wakimsubiri wanapaswa kuchukua tahadhari ili wasije wakaibika. Maana katika makambi haya wale wanaotembea na kumsubiri Yesu wanapaswa wachukue tahadhari. Kuna vitu lazima waviache. Lazima waviache kwa sababu wanakwenda wakifanya nini? Wakimsubiri. Timotheo ya kwanza sura ya 5 fungu la 14. Paulo alikuwa anamwambia Timotheo maneno haya kwamba uilinde amri hii pasipo mawaa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Anamwambia uilinde pasipo mawaa, uchukue tahadhari. Nataka niwaambie wakati huu, dakika za mwisho hizi, Waadventista wenzangu, ni wa kuchukua tahadhari, kwa sababu anarudi tena. Mathayo 24:30, kitu ambacho pastor amezungumza pia hapa katika somo lake la unabii. 24:30, Yesu anasema ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu ya watakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na utukufu mwingi. Katika sura ya 24 yote kuanzia fungu la kwanza mpaka la mwisho, Yesu alikuwa anajaribu kupambana na maswali na kujibu kile ambacho wanafunzi walitaka wajue, ya kwamba tuambie nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa nini wa dunia, mambo yatakuwaje kabla hujarudi, nini kitakachotokea. Yesu akaeleza mengi katika sura ya 24 ya kitabu cha Mathayo, akaeleza mengi, akaeleza mengi ya kwamba fanyeni hivi, angalieni taifa litaondoka, halijaondoka bado. Akasema upendo utapoa, haujapoa bado. Akasema manabii watatokea, hawajatokea bado. Kila kitu akakisema hapo. Na hapa sura ya katika fungu la 24 Mathayo 24:30 anasema itaonekana ishara ya mwana wa Adamu akija katika mawingu na mataifa wataomboleza. Na ndio maana fungu letu la makambi linasema unapoyaona hayo inueni vitu gani? Vichwa vyenu. Kuinua vichwa ni kukaa katika mkao wa kumsubiri na kuondoka. Kukaa katika mkao wa kwenda, wa kuondoka. Yaani ukae kisafari kwamba sasa wakati umefika, ninafanya nini? Ninaondoka. Yaani lazima kuinua vichwa pia, lazima kuna vitu vife katika maisha yetu, vife tena kwa lazima, kwa wale ambao wako tayari kwenda wakimsubiri.
Lazima kuna vitu hata kama ni vitamu, hata kama ni vizuri vinapendeza, lakini lazima vifanye nini? Vife, ili wawe salama, alafu wawe tayari kumsubiri anapokuja tena. Na jambo lingine katika fundisho hili ambalo lazima ulijue, Yesu anapokuja ataonekana duniani kote. Kuja kwa Kristo kutaonekana katika kila sehemu ya ulimwengu, sio tu kwa kundi fulani linaloweza kumtarajia, sio kwa kanisa pekee, wala si kwa wenye haki tu, bali kwa kila kiumbe kilicho duniani. Na ndio maana anasema lile fungu nimekusomea, kila jicho litafanya nini? Lakini hata wale waliomkataa, waliomchoma, Biblia inasema nao pia watamuona. Tena nawaambia, Luka 17 fungu la 23 na 24, Biblia inasema tena nawaambia, tazama kule, tazama kule, tazama huku, msiondoke mahali mlipo, wala msiwafuate. Tena watawaambia, tazama kule, tazama huku, msiondoke mahali mlipo, wala msiwafuate. Kwa kuwa kama vile umeme umulikavyo toka upande huu chini ya mbingu hata upande huu chini ya mbingu, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu katika siku yake. Ndivyo itakavyokuwa. Watu wasije wakakutisha wakatuambia yuko kule. Biblia inasema msiende. Yesu anawaonya wanafunzi, anawaambia wakiwaambia yuko kule, msiende, msiwafuate, mubaki hapo hapo. Maana ujio wake litakuwa ni tukio la wazi, lakini pia kama vile umeme unavyotoka mashariki na kwenda magharibi, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Tahadhari hiyo lazima uichukue. Mathayo 24:30 itaonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni. Kwa hiyo watamuona mwana wa Adamu watu wote dunia nzima. Hili tukio ni la kiulimwengu wote, watamuona, na sio hadithi za kubuni. Kuna watu wanasema hakuna mwisho. Mtu mmoja aliniambia hakuna mwisho. Alinikamata mahali fulani akaniambia hakuna mwisho. Mtu akifa, anasema mtu akifa ni kama nyanya. Anakufa hapa, alafu anaenda na mea sehemu nyingine. Anasema hakuna mwisho mchungaji, hakuna. Hakuna. Hayo nayo ni mafundisho yanayotembea katika ulimwengu tunaoishi. Isaya 25 fungu la 9. Katika siku hiyo watasema, tazama huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Hawa ni wale ambao wamejiandaa kumpokea. Biblia inasema watashangilia, watafurahi wakisema huyu ndiye Mungu. Wale waliolia machozi, waliopita kwenye magumu ya ndoa, waliopita kwenye magumu ya familia, magumu ya kukosa haki, waliopambana na magonjwa, wamechoka. Nataka niwaambie katika mikutano hii ya makambi, hizi ni habari njema kwa wale ambao wanapita kwenye mambo fulani magumu, hayakai sawa. Magonjwa yanamtesa mtu fulani, anapita kwenye wakati mgumu, lakini Biblia inasema wakati anakuja tena Yesu, hawa watashangilia kama wamejiandaa kumsubiri kweli kweli. Wanasema huyu ndiye tuliyemngoja ili aje afanye nini? Atusaidie. Kwa hiyo mimi nakuambia katika makambi haya, hata kama watu hawatakusaidia, kuna Yesu atakayekusaidia.
Amina.
Yupo, atakusaidia. Hata kama watu watakuacha, wasikusaidie kabisa, hata kama utakosa haki, lakini kuna Yesu ambaye Atakupatia haki. Lakini sikiliza, atakuja Yesu, atakuja na utukufu. Atakuja na utukufu. Mathayo 24 na fungu la anasema Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija na mawingu ya mbinguni. Marko 13 fungu la 26, Biblia inasema hapo ndipo atakapomwona mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu. Lakini Luka 21 fungu la 27, yachukue mafungu haya yatakusaidia. Hapa ndipo watakapomwona mwana wa Adamu akija katika mawingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Lakini Tito 2 fungu la 13, Biblia inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka. Jamani, haleluya. Kwa hiyo ujio wa Yesu ni tumaini lenye nini? Lenye baraka. Na ndicho kitu ambacho kila mmoja anakisubiri, tumaini lenye baraka. Anasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu katika Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Hili ni tumaini lenye baraka katika ulimwengu ambao hauna matumaini, hauna tena, hauna furaha, hautii moyo, lakini kuna tumaini lenye baraka. Na tumaini hilo ni nini? Ni ujio wa Yesu wa mara ya pili. Biblia inasema Kristo atakuja katika utukufu wake mwenyewe, katika utukufu wa Baba yake na katika utukufu wa malaika watakatifu, 10,000 mara 10,000 na maelfu kwa maelfu ya malaika, wana wa Mungu wazuri, wenye ushindi, wenye uzuri na utukufu mwingi, watamsindikiza atakapokuja. Mahali pa taji ya miiba atavaa taji ya utukufu, taji ndani ya taji. Lakini pia mahali pa vazi hilo kuukuu la rangi ya zambarau atavikwa vazi jeupe zaidi ambalo hakuna dobi duniani anayeweza kulivua. Atavalishwa vazi jeupe la utukufu atakapokuja. Atakuja na utukufu mwingi. Na ndio maana marejeo mnaimba ule wimbo wenu, naona mkiimba mnageuka. Yaani mnaimba vizuri kweli. Mnaimba mnageuka. Mara mnaangalia wale waliokufa wakifanya nini? Wakifufuka. Sijui nani aliwafundisha, lakini mnafanya vizuri. Na ndicho tunachokitazamia kwamba tutamwona akifanya nini? Akija. Nataka nikutie moyo katika makambi haya. Wewe usikate tamaa. Jamani, wewe usikate nini? Usikate nini? Usikate tamaa. Hata kama mambo hayaendi. Hata kama huolewi. Hata kama teve kuguha. Bale na dada muenda mrisha ni teve nguha na mwana tena mburi uneguha nyefu. Usikate nini? Usikate tamaa. Nimekaa muda mrefu niko tu hapa kanisani na navaa na najitahidi kweli. Navaa, nabadilisha na nywele na viatu nibadilisha bila tena ni bora. Na bado usikate nini? Tamaa. Endelea tu kusimama imara. Kwa sababu kuna tumaini lenye nini? Lenye baraka. Na atakuja ni hakika. Asikudanganye mtu. Usipoteze, usitoke kwenye mstari. Usifike mahali ukaona mbona inawezekana amekawia. Kaa hapo hapo. Maana Yohana anasema tukae ndani, tukae hapo, kaa hapo. Imarisha tabia yako. Tabia ya usomaji wa neno lake, tabia ya maombi, tabia ya kujitoa, uaminifu katika matoleo yako ya zaka na sadaka. Imarisha hayo mambo ili dakika yoyote anapokuja akukute uko ndani, alafu uko tayari. Na wewe unakuwa kwenye ile kundi la wale watu wanaoshangilia wakisema, kwa kweli huyu ndiye Mungu tuliyekuwa tunafanya nini? Tunamngoja. Na Ndio maana kuna kale kawimbo kanasema anakuja upesi Yesu Bwana wetu. Kwa nini tusikaimbe kidogo? Maana jamaa tuna ugomvi na yeye, amenipigia kengele. Anakuja upesi Yesu Bwana wetu, msafiri alisema dhahiri nitakuja
tena. Amina na uje
159. Yuaja Yesu atarudi sasa,
anakuja duniani.
Wasafiri wote watapumzika, Yesu
anaporudi tena.
Makaburi yote, makaburi yote wafu wanapolala yatafunuliwa tena, na mamilioni pale wataondoka tena, wasione machozi kamwe. Yuaja, yuaja, Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika, Yesu
anaporudi tena.
Fungu la tatu, hatutatengana tena, hatuta. Sasa msimame tena, huko nyimbo nzuri tutaimba, watakusanyika toka kila kabila, miguuni pa Mwana Kondoo. Yuaja, yuaja, Yesu atarudi anakuja
sasa, duniani.
Wasafiri wote watapumzika, Yesu
anaporudi tena.
Fungu la mwisho, haleluya, haleluya,
amina, haleluya tena.
Upendo
wake unashinda,
tutamsifu milele, hata tutashangaa jinsi alivyotukomboa. Yuaja, yuaja, Yesu atarudi anakuja duniani.
sasa, Wasafiri,
Wasafiri wote watapumzika, Yesu anaporudi tena. Baba yetu, ni kweli unakuja tena, na hili ndilo tumaini la baraka tunalo litazamia. Kama kuna mtu hapa amechoka kabisa katika mikutano hii, kuna mambo yamemtesa, ameenda huku kule, haoni msaada. Mwingine hapa ni mzazi, hata watoto hawako naye tena, hawamsikilizi tu, wamekwenda huko, hawajui kama ni mama ni baba, wamemwacha tu. Baba wa mbinguni. Wengine ni watoto, wazazi wamewaacha tu, hawajali tena kwamba hawa ni watoto, wanapita kwenye ugumu na wamepoteza matumaini kabisa. Na mwingine amekuja kwenye haya makambi, anasema kwenye makambi ndiko mahali faraja yangu ilipo. Na anasema siwezi nikabaki nyumbani kwa sababu nikienda kwenye makambi ndiko mahali ninapata tu faraja. Mwingine hata ni mwimbaji, anaimba tu na anasema nikiwa kwenye kwaya hapo ndipo mahali tu ninapata faraja, maana matumaini yake yamepotea. Baba.
Wa mbinguni, wengine hawana matumaini tena, yako magonjwa yamegusa maisha yao, wamehangaika. Wengine ni visukari, presha, migongo, wengine hata wakipimwa hawajulikani wanaumwa nini. Lakini kwa sababu tu ya mikutano hii ya makambi, kila aliyekuja akiwa na mzigo na changamoto hiyo, Baba, ninaomba ukutane naye katika jina la Yesu.
Amina.
Na hii mikutano ibaki kuwa alama katika maisha yake. Baada ya haya makambi aseme kwa kweli Mungu amegusa maisha yangu. Asante Yesu kwa sababu wewe unaendelea kutuhudumia. Tutendee hivi na kuzidi, na vipindi vyote vinavyokuja tena viendelee kutuvuta karibu na wewe. Maana tumeomba kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.